Tupate mapumziko mafupi, tukirudi miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na wanawake sita wasiojulikana jinsia zao wajinyonga na kukimbia huko jijini Uholanzi nchini Mbeya. Mzee mmoja aliyejulikana kwa tabia ya ubahiri na kuto kuhonga wanawake ajikuta kuingia kwenye majuto baada ya kupoteza shilingi 500 na kusema kwamba ni bora angehonga wanawake kwa miaka mingi yote hiyo mitatu aliyoishi duniani. Magodoro Tanfoam Arusha yahitajika kwa wingi sana mkoani Njombe. Kama tunavyojua sherehe ni kula na kunywa. Utafanyaje pindi ukiwa umekamatwa na MC unarudia chakula msibani? Tukupatie bilioni 70.669 au uachane na huyo mke wako.
Oh.
Goodbye.